In tubdu sadaqati fa ni'ma hi, iwapo mtadhihirisha sadaka za kuwashajiisha watu katika kusaidia mambo ya kheri. Pako pahala inabidi ushajiishe hadharani, utangaze waziwazi. Mtume alitangaza katika vita vya Uhud waziwazi, katika vita vya nani Tabuk akatangaza waziwazi, jamani, mwenye chakula chochote kile twahitajia sasa hivi alete mbele, alete hapa msikitini. Yule mwenye kipando zaidi ya kimoja kimoja akilete hapa, mpe mwenziwe, tuna kazi ngumu sasa hivi. Na mwenye dhahabu, fedha, basi mali yake ailete hapa sasa hivi, tusaidiane. Hii ni michango ya dhahir shahiri. Wakati wowote Uislamu kwenda kwake umeinuka kwa nguvu kama hii, unaweza kabisa kuwaambia Waislamu tunahitajia kitu kadhaa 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 kadhaa, tusiaibike, tusifedheheke, na tuko idadi yetu wengi misikitini. Basi nyumba ya Mwenyezi Mungu ya kuabudia isi tena ikawa mizima taa inadaiwa. Basi nguvu yake ni Waislamu, kila mmoja atoe chochote kile tununue umeme. Naweza kuambia Waislamu hivyo, au mwenzetu huyu kafikwa na hilaki kadha kadha kadha, sote tusaidiane kumtafutia matibabu, hata kama ni kumpeleka nje ya nchi, tumsaidie. Uislamu unafanya kazi kama hiyo, nguvu ya pamoja. Basi ikiwa utadhihirisha sadaka za namna hii, mwingine aone fulani katoa kiasi kadhaa kadhaa, fulani kadhaa kadhaa, katika mambo ya khairati, lakini sio mambo ya kipuuzi kidunia, watu kuuziwa redio wakainunua kwa thamani iliyokuwa hata haitambulikani, wakauziwa kalamu watu, kalamu ile wakainunua kwa minada thamani kubwa sana. Kinachangiwa nini? Kinachangiwa kombe, watu wakacheze mpira kwa kombe la fahari, wakati watu wanataabika na maji ya kunywa, watu wanahangaika. Itakuwa kwa hakika ni kinyume cha mambo, ni kwenda kinyume dhahiri shahiri katika kumpiga vita Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akubali kubwa vita na viumbe ambao kawaumba wenyewe. Anasema kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, ameshaandika Mwenyezi Mungu kwamba anasema nitashinda mimi na wajumbe wangu. Wanaonipiga vita kama hivi ni kwamba sikubali, na mimi nitawaharibia mambo yao yote. Wakitaka salama kama wanachangishana, basi watie nguvu kutafuta maslahi ya viumbe. Maji ya kunywa watu watayapata wapi? Wanahangaika watu mpaka ibada zinaharibika. Inabidi mtu akeshe.